Hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakakifikilia kijito Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Lakini Daudi akakaza kufuata yeye na watu 400. Kwa maana watu 200 walikaa nyuma, ambayo walitaka kuzimia hata hawakuweza kukivuka hicho kijito Besori. Nao wakamkuta Mmisri mvueni, wakamleta kwa Daudi na kumpa chakula, naye akala. Nao wakampa maji ya kunywa, kisha wakampa kipande cha mkate wa tini na vishanda viwili vya zabibu. Naye akisha kula, roho yake ikamrudia, kwa maana alikuwa hakula chakula wala kunywa maji siku 3 mchana na usiku. Ndipo Daudi akamuuliza, we u mtu wa nani? Nawe umetoka wapi? Naye akasema, mimi ni kijana wa Misri, mtumwa wa Mwamaleki mmoja. Bwana wangu aliniacha kwa sababu tangu siku hizi 3 nalishikwa na ugonjwa. Sisi tulishambulia Negebu na Wakerithi na ya milki ya Yuda na Negebu ya Kalebu, na huo mji wa Siklagi tukauchoma moto. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akamwambia, je, wewe utaniongoza chini hata nifikirie jeshi hilo? Naye akasema, niapie kwa Mungu ya kwamba hutaniua wala kunitia mikononi mwa huyo bwana wangu, nami nitakuongoza chini hata kulifikiria jeshi hilo. Na hapo alipokuwa amewaongoza chini, tazama, hao walikuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu, kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizochukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda. Nao Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili. Hakuna aliyeokoka ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wakeze wawili. Wala hakupotelewa na kitu kidogo, wala mkubwa, wala binti, wala nyara, wala chochote walichojitwalia hao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazidi kusema ya kwamba Daudi akavirudisha vyote. Ya kwamba when you have a supernatural speed, you will recover all that the enemy has stolen. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Daudi walipotoka kwenye vita, anapata Waamaleki wamechukua si watu wake tu, wamejitwalia hata vitu vyake vyote na wake wake wote. Akahuzunika, akasononeka. Biblia inasema ya kwamba hata wale walikuwa pamoja naye wakafadhaika, wakalia, wakavunjika mioyo. Ikafika mahali hata wakasema ya kwamba na tumpige mawe huyu Daudi. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana na akauliza Bwana ya kwamba nifuate. Bwana akawa anamwambia ya kwamba fuata na utavileta vyote. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazidi kusema ya kwamba alitafuta jeshi la watu 600, lakini ikafika mahali 200 wakachoka, akabaki na vijana 400 waliovuka mto. Na walipopigana nguvu, Baba alimpa nguvu mpya, akaweza kupigana na kuvinyakua vyote. Nikawa natia nguvu katika hilo neno ya kwamba unaweza anza na watu wengi wakachoka, lakini ambia Baba, give me a supernatural speed that will make me be double of what I am. Bwana Yesu asifiwe. Maana 200 walichoka wakasinzia, walichoka wakaanguka, lakini Baba alitia nguvu hao 400, wakavuka na kuwaendea, wakapata maadui wanasaza. Biblia inasema Daudi akachukua vyote. Siwaambie, God give me a supernatural speed that will make me to outrun my enemies. Ya kwamba wale walivyochukua kilicho Changu. Baba akupe nguvu mpya asubuhi ya leo itakayokuwezesha wewe kwenda na kuchukua kilicho chako. Maana Biblia inasema ya kwamba Daudi akavileta vyote. Bwana Yesu asifiwe. When God gives you a grace of supernatural speed, hakuna kitu yenye unarecover nusu unarudi baadaye. Unasema nachukua vyote. Ni nini adui alichukua akakalia? Asubuhi aliambia Baba, nataka neema mpya ambayo itaniwezesha kunyakua. Kama ni kibali alichukua, nachukua. Kama ni mali alinitangulia, nachukua. Kama ni baraka zangu, nachukua. Ya kwamba unapo recover from the enemies, nothing is left with them. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona wale ambao walikuwa nasema ya kwamba huyu Daudi ambaye amefanya sasa vyetu vimepotea, wanaona Daudi anayetoka vitani amejaa furaha, anasema nimerudisha vyote maadui walivyochukua. Hata we asubuhi Mungu akupe neema mpya ya kurudisha vyote adui alichukua. Kama alichukua furaha, we rudisha. Kama alichukua amani, we rudisha. Kama alichukua kilicho chako, rudisha. Ambia mwenzako narudisha, narudisha, narudisha. Usikubali. Daudi hakukubaliana na masikio ambaye alikuwa anasikia. Pengine wengine walisema Daudi atatoa wapi nguvu ya kunyakua? Wengine wakasema huyu Daudi tulidhania ni mfalme mwenye nguvu, lakini hawakujua ya kwamba kunaye Daudi ambaye hata pale ambapo ameshushika anamkumbuka kunaye Baba. Ninatia mtu asubuhi ya leo nguvu ya kwamba haijalishi the situation that you are passing through, enda kwa Baba umwambie, Father, I come to you. Ambia Baba, ninakuja mbele zako mtoto wako. Should I go and recover what is mine? Daudi alijitia nguvu katika Bwana, na alipouliza ninaweza, Bwana akamwambia fuata na utachukua vyote. Ninatia mtu asubuhi ya leo nguvu ya kwamba fuata na you will recover all that belongs to you. Fuata na utanyakua kilicho chako. Fuata na utarudisha kilicho chako. Fuata na utaondoa kilichokuwa mateka katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, utakapotambua kuna neema inayokubeba, utasimama na utafuata kilicho chenu. Hautakubali na kubaliana na hali. Utasema Baba, ninafuata, and when I follow what is mine, I want to recover my family, I want to recover my generation, I want to recover my children. Na Baba atakupa nguvu, maana amesababisha uwe hapa asubuhi ya leo ili upokee hili neno. Wewe ndiye Mungu amechagua asubuhi ya leo ili ufuate urudishe jamii yenu, ili ufuate uinue kibali kwenu, ili ufuate ulete baraka kwenu, ili ufuate urudi na ushindi, ili wale ambao walikaa wakifurahia watakapokuona watasema huyu tangu aingie hapa mambo yetu yamesambaratisha, maana kuna neema ambaye Baba atakushukishia. Bwana Yesu asifiwe. Let us look at the secret behind the supernatural speed. Nilikuwa nimezungumzia ya kwanza ya kwamba ambia Baba akushikilie. I had talked about the hand of God. Ya kwamba tell God to hold you. Nikawa nawatia nguvu ya kwamba ilifika mahali wanafunzi wa Yesu wakakaa kwenye merikebu, na ilikuwa usiku, na wakaona kitu kinatembea juu. Wengine wakasema hiyo, that one must be a ghost. Lakini Yesu akawaambia ni mimi. Na Petero akamwambia kama ni wewe Baba, niamurishe nije mahali penye uko. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anatembea akaanza kuzama, na alipoita jina la Yesu, Yesu akamshika mkono na wakaonekana wanatembea wote juu ya maji. Nikaambia Baba, tazama asubuhi ya leo ya kwamba tunatamani.
Shike mkono, ya kwamba utakapotushika mkono kuna hali tutatembea juu, ambayo wale walidhania tutaanguka wataona tukitembea. Maana wale walioshuku imani ya Peter wanafika mahali wanamuona anatembea, na naona Peter akishuka kwenye, akiingia kwenye meli, hata wale waliokuwa naye wanaogopa, wanasema kama Peter anaweza tembea kwa maji kama Yesu, huyu ana imani. Siwaambie Baba, asubuhi ya leo nishike mkono, ya kwamba kile ambacho naona kinanizamisha, I need your hand, Father, that will hold me again. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nawatia nguvu nikiwaambia, when Jesus holds your hand, you will walk over troubles. Ya kwamba Baba anapokushika mkono utatembea juu ya majaribu. Watu wataona ya kwamba ndio ako ndani ya jaribu, lakini anatembea ndani ya jaribu. Jinsi Shadrach, Meshach na Abednego, Mungu hakukataa wawe ndani ya moto, lakini aliwatembeza ndani ya moto. Siwaambie Baba, walk me through what is worrying me. Ambia God, walk me through my troubles. Walk me through my cries. Ya kwamba nitakapotoka pale nione yule aliyenishika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naambia, when God holds your hand, he restores all that was wasted. Ya kwamba Baba anapokushika mkono anaregesha vyote vilivyoharibiwa. Ukisoma Yoeli 2:25 inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na manumanu na tununtu na jeshi langu kubwa nililowatuma kati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba pia Baba nishike mkono asubuhi ya leo ili niweze kuregesha miaka yangu ambayo shetani aliiba akakalia, ambayo shetani alichukua akatoroka nayo, ambayo shetani alichukua akaenda na baraka zangu. Ya kwamba Baba nishike mkono upya ili niweze kuregesha yote. Bwana Yesu asifiwe. Baba anapokushika mkono hakuna hasara inayoonekana. Baba anapokushika mkono hakuna machozi yanaonekana, maana watu watakuona kwa macho ya nje, lakini atakuwa amekushika mkono na kunyanyua. Pale ambapo utaona niko chini, atakuinua juu. Pale unaona ninashindwa, anakupa ushindi. Pale wanaona mwisho, yeye anaona mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. It is good to desire the hand of God. Posa kuna mwimbaji anasema ya kwamba nishike mkono, maana mimi siwezi. Asubuhi ya leo naambia tu Baba nishike mkono, shika tu kazi yangu, shika tu maisha yangu, shika tu afya yangu, ya kwamba utakaponishika mkono kuna mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, be prayerful. Kuwa mtu ambaye ni anajua, anapenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa napata funuo ya kwamba unapopenda kuomba sana, you make Jesus to be your friend. Unamfanya Yesu awe rafiki. Kuna yale ambayo huwezi hata kaambia dada na ndugu yako, lakini unakimbia kwa rafiki yako na unamwambia, sikutaka hata kuambia mama yangu atashtuka, lakini I want to confide in you. Nikawa natiwa nguvu wapendwa, ya kwamba make Jesus your friend. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa kuwa nafikiria nikitafakari hilo jambo, nikawa napelekwa very fast kwa Abrahamu, ya kwamba alipokaribisha malaika wakakula na kukunywa, na walipokuwa tayari wanaondoka, Biblia inasema ya kwamba walijiuliza, na je, tumfiche? Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuende pale mbio sana. Kuna kitu ambacho ilinijenga sana nilipokuwa nafuatilia. Ningependa tuangalie Mwanzo Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni mwake, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Na verse inasema kwamba je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Ni chapter 18 verse 16. Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 16 inasema, kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unapomfanya Yesu kuwa rafiki yako, kuna mambo ambaye hata kuficha wapendwa. Kuna maono ambaye hata kuficha wapendwa. Kuna hali ambaye hata kuficha wapendwa, because you become his friend. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unapokuwa rafiki na Yesu hata kuficha. Kila mara atakaposhukisha baraka atasema, na nimfiche dada huyu yale ambayo nimempangia, na nimfiche ndugu huyu ambayo nimempangia. Ndiposa unaona kanisa ambalo linamtii Mungu, kuna mambo ambayo hayafichi kwa kanisa. Kila wakati anayafunua kwa uwazi, ili mimi na wewe tupokee sehemu yetu, ili mimi na wewe tunyakue sehemu yetu, ili iweze kututia nguvu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Be a person who consults God in everything. Usiseme ya kwamba ninaweza. Kila mara muulize Mungu, nitaweza? Ni wewe ndiye unitiae nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliweza kuwa mtu ambaye aliweza kuweza kupambana na maadui yake na kuwashinda. Maana kila mara he knew the secret through prayers. Kila mara angekimbia na aulize Mungu ya kwamba je, nifuatilie jambo hili? Je, nilifanye jambo hili? Na Baba akawa sauti kwa masikio yake. Bwana Yesu asifiwe. Despite David being downcasted, hata alipokuwa amefadhaika, watu wamemtoroka, watu wamesimama kando, alikumbuka kunaye Baba ambaye ni rafiki yangu, ambaye kila mara ninapomwambia shida zangu yeye hulitatua. Bwana Yesu asifiwe. When you read John 15:15, Biblia inasema ya kwamba siwaiti tena watumwa, maana watumwa hawajui atendalo bwana wake, lakini ninawaita nyinyi rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba asubuhi ya leo anatutia nguvu, anasema ya kwamba hatuiti sisi watumwa, maana watumwa hawezi wakajua kile ambacho bwana wao anapanga, lakini anatuita rafiki. Today Jesus is our friend. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Yesu ni rafiki mwema. Pale ambapo marafiki wanaweza sikia na wakachoka sikio, kunaye ambaye unaweza lia kwake na akushike. Kunaye ambaye unaweza mwambia siri zako aziweke. Kunaye ambaye unaweza lia machozi akushikilie, ambaye ni Yesu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine, believe in God. Bwana Yesu asifiwe. Amini.
Good morning. Ai, li, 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 li. Hata wewe Mungu anakupa kibali. Haijalishi umeanzia wapi, kuna neema inayokubeba. Haijalishi wewe ni nani, kuna neema inayobeba watoto wake. Hey, God can do it. Kama alisababisha wale wakawachwa wote na huyu mama mwenye ajui chochote akaenda, hata wewe neema hiyo inaweza kushukia. Usisimame ukasema mimi sioni kitu. Ambia God, I need a supernatural speed that can change my years of crying to laughter. Ninapoongea hivyo ninakumbuka story nyingine. Kuna mzee mwingine mkongwe sana ambaye watoto wake walienda na wakafanikiwa, na waliporudi walikuwa wanampandisha kwa Prado. Yaani mzee hata panda ndani, wanapandisha ya kwamba baba, ulitusomesha, ulihangaika, hebu ingia yako hapa. Nikaona that is the God that we serve. Ya kwamba miaka inaweza pita, maadui wakaona imeisha, na baba akatingiza mahali ambayo inasababisha watu wanatambua kuna mtu hapa. Mzee aliyekuwa anatembea sasa anatembea kwa Prado. Mzee ambaye alikuwa anakaa kwa baiskeli tingli tingli, sasa kuna upepo unampitia. So ambie God, I need that supernatural speed. Lift something new in me. Ya kwamba watu watakaponitazama watajua kunaye Baba anainua. They will know there is a God of grace ambaye anatoa lililoisha anarudisha lililo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona John 11, ukisoma John chapter 11 verse 40 41, tunapata Yesu anaposongea pale anapata Lazaro amekufa. Na hata Mary anapomwona anamwambia umechelewa, maana amekufa sasa ananuka. There is a situation in our life that we can say it is over. Kuna maisha ambayo watu wanaweza angalia wakasema hapa imeisha, huyu ameisha, huyu hana pa kuamuka, lakini kunaye Yesu anayeinua, kunaye Yesu anayebariki, kunaye Yesu anayebadilisha. Lazaro aliyekuwa ananuka anasimama hai tena. Wapendwa, kile ambacho kimeonekana kimeisha, kwa Baba haijaisha. Ambia mwenzako sijaisha, ambia mwenzako sijaisha. Watu wanaweza angalia hali yako inanuka, lakini haujaisha mbele za Mungu. There is rising again. Hey, ambia mwenzako nainuka tena. Hey, ambia mwenzako nainuka tena, nainuka tena, nanyanyuka tena. Pale ambapo nimeanguka nainuka, pale ambapo shetani amenifinyilia ninatoka, ninainuka tena. Ninaona wale ambao walifunga Lazaro sanda wakiaibika. Yesu anaposema mfungue, wanasema ameamuka. Kweli ameamuka. Miaka hata Yesu hakuenda immediately. Baada ya siku 4, yani kuconfirm, wale wa confirm ya kwamba hii tumeweka rubber stamp, huyu hayuko tena. Lakini Baba anapokuja anaanza chapter mpya maisha ya Lazaro, ya kwamba Lazaro, wewe uliyesahaulika, inuka tena. Wapendwa, kile ambacho watu wanaona umesahaulika, Baba anaiinua tena, Baba anaifufua tena. God is reviving our situation. Bwana Yesu asifiwe. What seems over is not over, because Jesus turns round our situation. Ni nini hii unaona imeisha? Baba anasema anaianzisha. Ni nini hii unaona giza? Baba anasema anaitia mwanga. Ni nini hii ambayo unaona watu wameshuhudia wakasema nimeisha? Baba anaanzisha new chapter. Ningependa kutia moyo asubuhi ya leo ya kwamba unapoamuka na kuona situation ambayo inakusumbua, ambia hiyo situation, wewe hata kama umekufa, ninakufufua kwa jina la Yesu. Fufua biashara yako, fufua elimu ya watoto wako, fufua boma lako, fufua amani yako. Ambia Baba, Inawezekana ili tu wewe uamini. Inawezekana ni wewe tu uinue imani yako asubuhi ya leo, useme Baba, nataka kutembea katika neema tofauti, ya kwamba nyumba ambayo imekaa miaka 20 imefika linto, kichaka imemea, watu wameamini. Ninainua imani yangu mpya ya kwamba nyumba hii inakamilika. Ninainua imani yangu mpya ya kwamba ndoa hii inasimama. Ninainua imani mpya ya kwamba watoto watalia kwa compound hii, na Baba ni mwaminifu. Ningependa tusimame wote kwa miguu yetu, na ninapomalizia ningependa kueleza kwamba allow the Holy Spirit to guide you, ya kwamba ruhusu Roho Mtakatifu kukuelekeza. Because when you recognize the Holy Spirit upon your life, he becomes your guide. Unaposimama unasema kwamba Baba, kuna hali wewe mwenyewe unajua ni nini hii ambayo umezunguka ndani. Wewe unajua ni nini hii ambayo shetani ameikalia. Unajua ni nini hii ambayo maadui walikuja na wakanyakua. Asubuhi ya leo ningependa uinue imani yako juu. Uambie Baba, ninatamani unishike mkono ndani ya maisha yangu. In this situation I cannot do it. Ya kwamba Baba, siwezi bila mkono wako ndani ya maisha yangu. Ambia Baba, siwezi, maana ninaona ni mazito kwangu, lakini utakaponishika mkono nitafarijika. Utakaponishika mkono nitainuka. Utakaponishika mkono yatabadilika. Ambia Baba, shika mkono maisha yangu. Ambia Jehova, nishike mkono asubuhi ya leo. Ambia Baba, nishike mkono. Mwambie Baba, shike mkono. Ambia Jehova, nishike mkono niweze kutembea katika hii hali. Ambia Baba, nishike mkono nione mwanga kwa maisha yangu. Ambia Baba, nishike mkono ili niweze kutia mwingine nguvu. Ambia Baba, nishike mkono ili yote yabadilike, maana siwezi bila wewe. Ambia Baba, siwezi bila wewe. Ninahitaji mkono wako juu ya maisha yangu. Ninahitaji neema yako mpya juu ya maisha yangu. Ninahitaji nguvu zako mpya juu ya maisha yangu, maana siwezi bila wewe.